Kwa hiyo Wydad Casablanca viongozi za ndani kabisa wameshawishika na kile ambacho Yanga wanaenda kukitoa kwa ajili ya Selemani Mwalimu. Kwa hiyo kuna hali ambayo muitegemee wakati wote. Selemani Mwalimu anawezekana akaja kuichezea klabu ya Young Africans wakati wowote. Nalikumbuka swala la Lameck Lawi ambalo Simba walimtangaza Lameck Lawi, lakini kumbe hawajamalizana na Coastal Union. Ndicho ambacho kimerudi tena kwa upande wa Selemani Mwalimu Gomez kuhusiana na hiyo scenario hiyo. Bwana, inawezekana kuna watu wanajiuliza ili swala la Selemani Mwalimu na Simba, kwa nini Wydad Casablanca wao wamekuja kureact kwamba wanamtaka mchezaji wao na wana mipango nao? Ni kwa nini wakati wanajua kwamba Simba walikuwa wanamiliki kwa muda kwa mkopo akitokea kwenye timu yao? Kitu gani kimetokea? Wewe unafikiri hata wanaogombea ambao wamepata nafasi pia kwa viongozi wa Wydad Casablanca sasa hivi walikuwa juu scenario inayoendelea? Maswali yao kuyauliza, kwa nini Simba walimtangaza Selemani Mwalimu kwamba ni mchezaji wao na wamekubaliana na Wydad Casablanca, na kwa nini Wydad Casablanca wamereact kwamba wanamtaka mchezaji wao na hawana makubaliano, na kwa nini sasa imefikia hapo? Maana yake ni nini? Kuna kitu ambacho wakati anazungumza kwenye interview Ahmed Ally alizungumzia Yanga kwamba alikuwa anamhitaji Selemani Mwalimu. Basi hilo ndilo ambalo anatakiwa kulifahamu mpaka sasa hivi. Yanga ndio ambao watakuwa, si unanielewa nikisema watakuwa, sijakwambia wamefanya, ila watakuwa wamebadilisha kete ambayo Simba itaka kuicheza kumpata Selemani Mwalimu. Nao Yanga wanamtaka Selemani Mwalimu mpaka sasa. Kwa Yanga walijua kuna mabadiliko ya uongozi ndani ya Wydad Casablanca, na kete ambayo anatakiwa kuicheza ni kucheza na mabadiliko ya kiongozi ambaye yuko kule, na wakajua kwamba Simba hawajapeleka mzigo. Si umeelewa hata Ahmed Ally alivyozungumza? Ahmed Ally amesemaje? Mpaka tarehe 30 watakiwa Simba wakamilishe. Sasa hawajakamilisha. Hivi unalikumbuka swala la Lameck Lawi ambalo Simba walimtangaza Lameck Lawi, lakini kumbe hawajamalizana na Coastal Union. Ndicho ambacho kimerudi tena kwa upande wa Selemani Mwalimu Gomez kuhusiana na hiyo scenario hiyo hiyo. Kwa hiyo sasa Yanga wanaenda kupita juu ya kile ambacho Simba hawajakikamilisha, wameenda kuzungumza na viongozi wa Wydad Casablanca kwamba sisi tutawapa kitu zaidi ambacho Simba angekitoa. Kwa hiyo Wydad Casablanca viongozi za ndani kabisa wameshawishika na kile ambacho Yanga wanaenda kukitoa kwa ajili ya Selemani Mwalimu. Kwa hiyo kuna hali ambayo muitegemee wakati wote. Selemani Mwalimu anawezekana akaja kuichezea klabu ya Young Africans wakati wowote. Yaani mapinduzi ya kimpira yanaenda kufanyika. Yaani Selemani Mwalimu, kama ambavyo mnakumbuka, Selemani Mwalimu alishaikwendaga pale ilikuwa uwanja wa KMC kwenda kutazama game ya Young Africans. Yaani alikuwa anajiandaa kwamba inawezekana kuna mazingira ambayo yanaweza yakatokea huko baadaye. Sasa hayo ndo mazingira ambayo Yanga wanaonyesha kabisa wanamtaka Selemani Mwalimu, na tayari wameenda kwenda kulobi kwenye maeneo ya uongozi mpya wa Wydad Casablanca. Kama uniamini ninachokisema, anza kuchukua taratibu na utakuja kuniambia Lugano ulishasema kwamba Yanga wametumia njia hiyo hiyo ya madhaifu ya Simba ya kutokutoa pesa mapema kwenye uongozi uliopita. Hili gepu na Yanga amelitumia kwa uongozi mpya kwenda kumnasa Selemani Mwalimu. Kama unaamini au uamini, tusubiri muda utakuja kuongea. Chao.